Wana Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja, ili alipo niwepo. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Namba apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Yeye Bwana Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea,
Nalipotea
katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
nikawa
Nalipotea,
Nalipotea dhambi, nikawa
katika nikawa mtumwa wa shetani. Jamani, sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu.
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu,
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya, Mungu ni pendo,
apenda watu.
Yeye Bwana Mungu ni pendo, anipenda.
Akaja Yesu, Yesu kunikomboa, yeye kani kuwa huru.
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
Akaja Yesu,
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sababu hii
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
namtumiki, namsifu yeye siku zote. Sababu hii
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
namtumiki, namsifu yeye siku zote. Wasikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Yeye Bwana Mungu ni pendo, apenda watu.
Ni pendo, apenda watu.
Haleluya, Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo, anipenda.
Wasikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Yeye Bwana Mungu ni pendo, apenda watu.
Ni pendo, apenda watu.
Haleluya, Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, anipenda.
Bwana Yesu awabariki. Basi muda huu nitamwomba ndugu Malocho aweze kuomba kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya kuendelea na neno. Karibu.
Tuombe.
Amen.
Bwana Yesu, tuna shukrani kwa namna vile ambavyo umetushikilia.
Amen. Ndiyo Bwana.
Tumetoka kutumia vyombo vya usafiri, umetuleta huku, tumefika salama. Bwana, tumekuja kutimiza maandiko Bwana.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Tunakukabidhi mikononi mwako wakati tunaliendea jambo hili.
Naam.
Tunamkabidhi mtumishi ambaye anaenda kushughulikia na hili jambo.
Amen.
Tunamkabidhi pia yule dada ambaye amechukua maamuzi haya magumu.
Haleluya.
Lakini Bwana, katika hali ya kibinadamu tunaweza tukaona magumu, lakini kwako ndio njia ya kukufikia Bwana.
Amen.
Tunalikabidhi mikononi mwako ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi ni wakati mzuri. Leo tutaimba wimbo mmoja kisha mchungaji atakuwa akiendelea na ujumbe namba 26, Yesu unipendaye kwako nakimbilia. Njia pekee ya kukimbilia kwa Bwana ni kupita katika njia ambayo yeye alituagiza tuifuate. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akini uyafiche, yafiche ubavuni mwako,
Wakuna ya ubavu mwa
maisha yangu nifikishe mbinguni, wokowe, wokowe moyo wangu, ngome nyingine sina,
isha ngome nategemea
nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema, neema yako, nina nakuamini ya mwenye
usini pine nina amani mwenye kuniwezesha shariwa
niwezesha shariwa wanikingi vitani tani wanito na kutaka
ya tani na kutaka
mpaji vyote napata kwake, ni wapo
yote napata kwake, iwapo hitaji utani
muhitaji utani jaze vyako nao wangu wanyonge nyonge wape Nguvu poza
na anguka wanyonge wape Pozewa uguao,
waugua, uongoze ngoze vipofu Bwana, na umeniosha moyo
uongoze Bwana moyo kwa damu yako, neema ya kutisha
kwa damu ya neema ya kutosha yapatikana kana kwako Bwana.
yapatikana kwako Bwana, naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana,
Bwana nao kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika
bubujika
o kwako Bwana, ko Bwana naona kisima sema cha uzima mwangu
kwako Bwana, naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima
moyoni Bwana bubujika mwangu moyoni, mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
bubujika daima.
Amen.
Karibu mchungaji.
Amina. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Ningependa kuomba tena.
Amen.
Tuombe.
Amen.
Bwana wetu na Mungu wetu Yesu Kristo, tazama tunakuja mbele zako tena kutoa shukrani kwa mida na masaa kama haya, kwa kutupa kibali kuweza kuja huku baharini kwa ajili ya ubatizo.
Amen. Amen.
Tazama dada yetu ameamua kukufuata wewe na kuingia katika neno lako.
Amen.
Baba, tunaomba ukaweze kumficha, kwa maana kipindi cha Nuhu kulikuwa na mlango uliofunguliwa kuingia kwenye safina, na sasa hivi ukatuambia Yesu Kristo ndio lango.
Amen.
Baba, dada ameamua kuingia kwa kupitia lango hilo ambalo linaitwa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ukasema tunaingia kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Tukishapata ubatizo wa Roho Mtakatifu tunakuwa tumeingia katika neno lako tukiwa salama.
Hallelujah. Amen.
Tazama sasa tunajikabidhi katika uwezo wako, lile neno ambalo linakwenda kuhubiriwa mahali hapa, tazama likawe neno la msaada katika ulimwengu wote.
Hallelujah.
Tazama kila atakayekwenda kusikia mahubiri haya, Baba, tazama akaweze kufunguliwa mahali alipofungwa.
Amen.
Basi nakabidhi mahubiri yote ambayo anakwenda kuhubiriwa mahali hapa yote, na akabidhi katika uwezo wako na mamlaka yako. Baba, ukashuke ukayaongoze wewe kwa Roho wako Mtakatifu. Yule Roho mkuu Baba aliyokuwa akitembea kwa mtumishi wako malaika wa saba, Baba, yule wako mkuu aliyokuwa akimfunulia siri zako, Baba, akafike mahali hapa siku ya leo akaweze kufunulia watu wako siri zako Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kuna siri ambayo tunakwenda kuieleza mahali hapa, tunaikabidhi katika uwezo wako, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Basi siku ya leo tena tumefika kwa ajili ya ubatizo. Nitamani tuweze kuangalia neno la Mungu kidogo kwa ufupi linalohusu ubatizo.
Amen.
Na siku ya leo nataka niangalie maneno kama matatu tu, maneno matatu tu machache. Na nataka tuangalie hayo maneno kwa sababu bado kumekuwa na ubishi vile ambavyo tunahubiri kuhusu ubatizo.
Amen.
Sisi tumekuwa tunahubiri kuhusu ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo, lakini bado kuna watu wengi wa Kristo ambao wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwenye kubatiza kwenye maji mengi kumekuwa hakuna shida sasa, kwa sababu watu wengi wamefunguliwa, hata madhehebu mbalimbali wametambua kwamba ubatizo ni katika maji mengi, na ubatizo, hakuna ubatizo wa watoto wadogo. Leo tunaenda kuhubiri neno la Mungu, hata wewe uweze kusikia. Kama unataka kupotea kuhusu ubatizo ni wewe mwenyewe tu, lakini ukweli unawekwa peupe, ni wewe tu uamue kuingia katika neno au ukatae kwa kiburi chako.
Amen. Amen.
Nabii wetu alisema ya kwamba Wayahudi hawakumwamini Yesu kwa sababu Mungu aliwapofusha wasiweze kumwamini, ili sisi mataifa tuweze kuingia. Lakini mataifa ambaye hataamini neno la Mungu sasa hivi na ambaye hatabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, yeye ni mwenyewe tu kwa kiburi chake amejipofusha mwenyewe. Mungu hajampofusha mataifa. Kwa hiyo ni kiburi tu.
Amen.
Ndio maana Wayahudi tena watarudiwa tena katika ile miaka 3.5 kwenye Ufunuo 11 wale manabii wawili watakapoenda kuwahubiria. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini sisi mataifa hatuna wakati, yani injili inayohubiri ndio injili ya siku za mwisho. Hakuna wakati tena utakuja ujumbe mwingine. Kama mtu yeyote unasikia mahubiri haya na unashupaza shingo lako na kufananisha na mzee Eli ambaye aliambiwa kuhusu watoto wake kina Finiasi walivyokuwa wanakula nyama za kutokoswa, Eli akashupaza shingo, badala yake akaangukia shingo likavunjika. Nafikiri Waswahili ndio walichukua hapa kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo mwisho wake litavunjika. Hivi tunahubiri, kuna wakati unafika ambapo utapata tena wahubiri wa namna hii, watakuwa wamekwisha kuondoka tena, na wewe utaenda kuvunjika shingo jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi maneno nataka tuangalie, nataka tena turudie tena na tena ili liwe wazi zaidi, lile neno la Mathayo, Mathayo ile sura ya 10 na ngapi? Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19. Na ndugu yangu nani usome au nisome? Basi nitasoma tu. Mathayo sura ya 18 ya 28 mstari wa 19, tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Yale maneno ambayo Yesu Kristo alisema wakati ule anataka kuondoka, nitamani niyarudie tena alafu tuone yanamaanisha nini. Tega sikio lako uweze kusikia.
Amen.
Mathayo 28 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuyafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haya maneno ni Bwana Yesu aliyasema alipokuwa anaondoka. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anataka apae aondoke mbinguni. Baada ya kusema haya akaondoka duniani.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na Wakristo wengi wa nyakati zetu wamekuwa wanachukua haya maneno wanaenda kubatiza. Kuna wale Wakristo wanabatiza watoto, wale ndio wanakosea kabisa, kwa sababu hata Yesu hakubatizwa akiwa mtoto mdogo. Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, akiwa na umri wa miaka 30. Alipokuwa mtoto mdogo, Yesu alichukuliwa baada ya kuzaliwa. Siku ya 8 ilipofika, Yesu akaenda hekaluni kwa ajili ya kutahiriwa na kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hiyo Yesu siku ya 8 alibarikiwa alipokuwa mtoto. Watu ndio wanachukua hapo, wanasema alipowachukua Yesu watoto akawabariki, alisema waacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anasema wakachukuliwa wakabatizwa. Unaona watu wanapopinda maneno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wanapindisha maneno, lakini Yesu aliwachukua watoto wadogo akawabariki. Na Yesu alipofikia siku ya 8 alienda hekaluni akatahiriwa akabarikiwa. Alipofikisha umri wa miaka 30 Yesu ndiyo akabatizwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kubatiza watoto huo sio ukweli, ni uongo. Hata kama kanisa lako ni kubwa namna gani na linabatiza watoto, hilo ni kanisa la uongo, ni mlango mpana uendao upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, hiyo tunaona kubatiza watoto ni uongo. Lakini kuna watu wazima wanabatizwa na maji machache, watoto wanabatizwa na maji machache, watu wazima na maji machache. Huo nao ni uongo.
Amen.
Tuliona Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni kwa sababu kulikuwa na maji tele. Kwenye Wakorintho sura ya 10, Wakorintho wa kwanza, tunaona kwamba wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu wakabatizwa wawe wa Musa, kwa sababu bahari ya Shamu ilikuwa na maji tele. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe tunaona alipenda kubatizwa, alienda mto Yordani akabatizwa. Alipokuwa akipanda kutoka majini, yani alizamishwa akawa anapandishwa kutoka majini. Alipopanda tunaona Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa ua akaja juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe alibatizwa mtoni kwa sababu kulikuwa na maji tele. Kwa hiyo injili ya kubatiza kanisani na bakuli ameshikilia mchungaji anamwagia mtu, injili hii si injili ya kweli, ni injili ya uongo, kwa sababu si injili ya kimaandiko.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kwa hiyo wanaobatiza maji mengi wamepatia kwa maji, lakini wanapotumia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wamekosea katika jina.
Amen.
Sasa kwa nini wamekosea wakati Biblia hapa tunaona Yesu anasema enendeni duniani mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na tukafuatilia, unaposoma Yesu anaagiza wanafunzi wake, usiishie hapo, inatakiwa uwafuatilie wanafunzi walipoenda walibatiza kwa kutumia jina gani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Amen.
Ndipo walipoagizwa kwanza. Yesu kwenye sura ya kwanza kitabu cha Matendo alisema kwamba wasitoke Yerusalemu, wasifanye jambo lote mpaka Roho atakapokuja juu yao, ndio watakuwa mashahidi, ndio watakuwa wahubiri, ndio wataeneza habari za Yesu Kristo katika Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipopaa ile siku ya 40, wale wanafunzi walikaa siku 10 pasipo kuhubiri, wanangoja Roho Mtakatifu aje.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kwa nini Roho Mtakatifu inatakiwa aje kwanza ndio aanze kuhubiri? Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 25 ya kwamba mimi nasema kwa mithali, lakini saa yaja ambapo sitasema nanyi kwa mithali.
Amen.
Na Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 10, wanafunzi wa Yesu wanamwendea Yesu wanamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yesu akawajibu kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu, lakini hao hawakujaliwa. Ndio maana nasema nao kwa mifano, wasije wakaelewa wakaongoka nikawaponya. Kwa hiyo Yesu anaonyesha kuna watu anawafumba na kuna watu anawafunulia.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa wewe ndugu ambaye uko hapa na wewe dada ambaye uko mahali hapa, ni mtu pekee ambaye umebahatika kuitwa faragani.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipoongea mfano wa mpanzi, aliongea kwa mifano, aliongea kwa mafumbo, lakini walipobaki na wanafunzi wake peke yao, akaanza kuwafunulia maana ya ule mfano.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wakati wako Mafarisayo na Masadukayo waliongea kwa mafumbo, lakini walivyobaki peke yao yeye na wanafunzi, akaanza kuwafunulia yale mafumbo.
Amen.
Ya mpanzi ni nini, mbegu ni nini. Na sisi tunajua mbegu ni neno la Mungu, mpanzi ni Mungu, anakuja kupanda neno ndani ya moyo wako siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yesu anakuja kupanda ndani ya moyo wako siku ya leo. Kama utasikia sauti yako, usifanye mgumu moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yuko mlangoni anabisha kwenye kanisa la Laodikia pale. Tazama anabisha. Anasema usifanye mgumu moyo wako, na ukikubali ataingia ndani yako, atakula pamoja na wewe, atalala pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe. Huyo ni Mungu wa kutembea naye.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wakati yuko katika mwili hapa duniani, kidogo unaweza ukamwacha Yesu akawa yuko ndani kwenye nyumba fulani, ukamwacha wewe ukawa sehemu nyingine. Lakini sasa hivi Yesu yuko ndani ya nyumba ambayo ni mwili wako.
Amen.
Hakuna wakati utamwacha, utatembea naye kila pahala utakapokuwepo, Yesu yuko.
Amen.
Lakini wewe ambaye hujamwamini, ambaye hayuko, siku ya leo yuko anabisha.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ukimfungulia mlango ataingia, usipofungua basi anabaki huko nje. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na akibaki nje unangojea siku ya hukumu, utakutwa huna Yesu, utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi siku ile ambapo Roho Mtakatifu ameshuka, kwa sababu Yesu alisema anaongea kwa mafumbo, anaongea kwa mifano, anaongea kwa mithali, lakini aliwaahidi kwamba Roho atakapokuja atawafundisha na kuwakumbusha yote.
Amen.
Hiyo tunaipata kwenye Yohana sura ya 14 na mstari wa 25 na 26, kwamba kumbe mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa mafumbo ya Yesu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa na Roho Mtakatifu ni mtu fulani aliyejazwa nguvu za Mungu, aliyejazwa uwezo wa Mungu. Na wakakaa Yerusalemu wanangoja Roho Mtakatifu aje. Roho Mtakatifu alivyofika siku ile kwenye Matendo sura ya 2, siku ya Pentekoste, unaona Roho Mtakatifu akashuka, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya vile Roho alivyowajalia kutamka, wakasema lugha wasizozijua. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Imeenda, imeenda, imeenda. Petro akatokea akaanza kuhubiri. Wale watu walijaa pale Yerusalemu wakaanza kushangaa, wanasema hao watu wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro alisimama akaanza kuhubiri, akasema watu hawa hawajalewa, kwa maana ni saa 3 ya asubuhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa kila mwenye mwili, vijana wenu wataona maono, mabinti watatabiri, wazee sijui watafanya hivi na hivi. Hili jambo limetimia siku ya leo, Roho ameshuka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hiyo ndio injili ya Ya Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Baada ya kuhubiri hivyo, akahubiri akasema, yule Yesu ambaye mlimsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Haleluya.
Amen.
Waliposikia mahubiri haya wakachomwa mioyo yao. Kwenye mstari wa 30 wa 37 pale.
Amen.
Wakachomwa mioyo yao, mstari wa 36, 37, wakachomwa mioyo yao, wakasema kwamba tutendeje ndugu zetu?
Amen.
Petro akasema, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate msamaha wa dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa kuwa ahadi hii si kwa ajili yetu sisi tu, ni kwa ajili yetu sisi na ninyi na watoto wenu na kila mtu atakayeitwa na Bwana Mungu wetu amjie.
Amen.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana, akiwaambia, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Sasa nitaka nisome hilo andiko kidogo, alafu tulifananishe na Mathayo 24 na mstari wa 19.
Amen. Amen.
Mathayo 28 mstari wa 19. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini Yesu amesema hivi na kina Petro amebatiza kwa jina la Yesu Kristo? Kwa nini? Alafu tutaona ukweli hapo uko wapi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili hapa na mstari ule wa, nianzie mstari ule wa 36. 36 kwa sababu nimeyasema haya maneno kidogo, nataka kuyathibitisha kwa neno la Mungu. Anasema hivi 36. Anasema hivi, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yamkini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Sasa wengi ukisoma hapo wanakuwa hawaelewi, wanasoma sijui kwa makengeza, wamepofushwa na mafundisho ya uongo. Hapa anaposema huyu Yesu Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo, Bwana manake ni Mungu, yani Yesu ndiyo Mungu na ndiyo Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ndiyo Bwana na Kristo. Kwa sisi waaminio hapo ndio tunapata jina la Bwana Yesu Kristo. Kwamba huyu Yesu ndiyo Bwana na Kristo. Bwana na Kristo Mungu. Mungu ni Bwana na Kristo ndio mpakwa mafuta Yesu Kristo.
Amen.
Kwamba hapo inafunuliwa kwamba Yesu ndiyo Mungu.
Amen.
Sio Mungu mdogo, Mungu muumba mbingu na nchi. Ambaye alichukua mwili akajifanya mtoto, alijifanya mtoto lakini yeye ni Mungu Baba, muumba mbingu na nchi.
Amen.
Wengine wanasema Yesu ni Mungu mdogo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ukisoma yale maandiko ambapo Yesu anasema yeye ni Mungu mkuu kwenye Tito 2 mstari wa 13.
Amen.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hayo maneno yanajifanya kama hawayaoni, wanawakwepesha, lakini kwa sababu wameona huku Yesu ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa baba kabla hajawa mtoto. Lakini alipokuja akachukua mwili akawa mtoto. Tofauti wa Yesu na baba yake, Yesu ni mwili wa damu na nyama ambao uliitwa mtoto, alafu Mungu ni roho ambayo iko ndani ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa ukitaka kusema Yesu na baba yake ni waungu wa tofauti, baba yake ni mkubwa, Yesu ni mdogo. Yesu anasema baba yu ndani yangu nami ni ndani ya baba. Mimi na baba ni mmoja.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mara nyingi nami nimekuwa nasema kwamba Mungu yuko ndani ya Yesu. Lakini Yesu mwenyewe anadai na Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya. Sasa unawagawa vipi? Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu na baba yake hawagawiki. Yesu na baba yake ni sawa sawa na mimi hapa nimekuwa nikihubiri mara kwa mara, mimi hapa ni baba, mimi hapa ni mtoto. Sio watu wawili, ni mtu mmoja. Kwa hiyo kuna wakati mimi naongea kama mtoto.
Amen.
Mimi mwenyewe nikienda kwa wazazi wangu naongea kama mtoto.
Amen.
Baba, baba. Nikija kwa wanangu naongea kama baba. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haitufanyi kuwa watu wawili. Na Yesu kwa sababu alichukua mwili wa nyama na damu, kulikuwa kuna kipindi Yesu alikuwa anaongea, Yesu anaongea kama mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa mwanadamu kawa wanasema mwanadamu 100%. Kwa hiyo alikuwa analia, alikuwa anachoka, akawa anaomba baba yake kama mwanadamu.
Amen.
Lakini baba yake anayemuomba ni Roho Mtakatifu aliye ndani yake.
Ambayo ni roho yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wengi wanasema Mungu anakufaje kama Yesu ni Mungu? Mwili ndio uliokufa, Mungu hafi. Mungu ni roho na roho haifi.
Amen.
Alichukua mwili ili ufe apate mateso kama sisi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Baba na Mwana tofauti yake, Baba ni roho, Mwana ni mwili wa nyama na damu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimejisikia kuisema hiyo, lakini pointi yangu ni kwamba huyu Yesu mliyemsulubisha, mstari wa 38. Huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Anasema hivi, nitasoma 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Amen.
Na mimi naeleza kwamba ndugu zangu ambao mnanisikia, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipolisikia neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo siku hiyo walibatizwa watu 3,000 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa nini hakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kwa sababu huyu Petro alipoenda kwa Kornelio kwenye sura ya 2 mstari wa 47 na 48, baada ya Petro kujaa Roho Mtakatifu, Kornelio kujaa Roho Mtakatifu na nyumba yake, Petro akasema, ni nani anazuia maji hawa wasibatizwe? Kuna watu kaambia kubatizwa kwa jina la Yesu, wanasema ni ubatizo wa Yesu. Yesu. Sura ya 10, amina. Sura ya 10 kwa Kornelio pale mstari wa 47 pamoja na 48.
Amen.
Yaani nasema hiyo, kuna watu kuwahubiria injili ya namna hiyo, kubatiza kwa jina la Yesu, wanaona ni kweli Biblia inasema hivyo, lakini wanasema huo ni ubatizo wa Yesu. Yaani wanapindisha pale, tunabatiza kwa maji kwa jina la Yesu, wenyewe wanasema ni ubatizo wa Yesu, wakati ubatizo wa Yesu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hasa kwa Kornelio tunaona wamepata Roho Mtakatifu, wamebatizwa na Yesu kabla ya ubatizo wa maji.
Amen.
Kwa kunena kwa lugha na kutabiri. Walipopata hivyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, Petro ndo akasema nani anazuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopata ubatizo wa Roho Mtakatifu kama sisi inabidi wapate ubatizo wa maji.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kipimo cha kupima kama mtu amebatizwa na Roho Mtakatifu wa ukweli, huyo mtu ambaye hajabatizwa kwa jina la, amebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukipimo chake pale unapomhubiria abatizwe kwa jina la Yesu, alafu anakataa, unajua huyo hana Roho Mtakatifu, ana mapepo ya kidini.
Ndio, amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu Kornelio alipata ubatizo wa Roho Mtakatifu akanena kwa lugha. Alipoambiwa, Petro alisema nini kinazuia maji wasibatizwe hawa? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu. Mstari wa 48 pale. Kornelio hakukataa.
Amen.
Kornelio alikubali.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ni kama Yesu alipokuwa anakataa Yohana kumbatiza Yesu akasema kubali hivi. Inani kutimiza haki yote. Kwa hiyo ukipata Roho Mtakatifu huwezi kusema. Kuna wahubiri sasa hivi wakubwa wanasema Bwana kuokoa, kubatiza hakuokoi. Haleluya.
Amen.
Cha muhimu ni Roho Mtakatifu. Hasa Roho wako Mtakatifu ni yupi ambaye anazuia kutimiza haki yote?
Amen.
Kubatizwa na maji ni haki na ni kipimo cha kupima kama wewe kweli umeshuka.
Amen.
Wewe kweli umepondeka. Kama umeshata utuku, lakini kiburi cha kukataa ubatizo wa maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo unaonekana wewe bado hujafa.
Amen.
Bado wewe hujafa, uko hai. Kwa hiyo Kornelio hakukataa kama wewe ndugu ambaye unakataa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kornelio alikubali.
Amen.
Akabatizwa na nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Matendo sura ya 10 mstari wa 47 48 tunaona ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Matendo sura ya 8 mstari wa 16 tunaona kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Matendo sura ya 19 Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Pale kwenye mstari wa 5 tunaona Paulo anabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye Biblia ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Sasa kwa nini? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nilihubiri injili ya namna hii sehemu fulani, nikahubiri, lakini hivyo hubiri watu wakaona kama ninachoongea ni ukweli, lakini sasa wakawa wanatatanika. Mbona Yesu alisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alafu huyu anahubiri kubatiza kwa jina la Yesu, na kina Petro wote mbona tunaona wamebatiza kwa jina la Yesu, inakuweje? Sasa huyo mtu akanifungulia andiko hili hapa kuonyesha ubatizo ni katika jina. Yeye alikuwa anathibitisha ubatizo wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka nisome alafu niwe nimemaliza.
Amen.
Kwa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 na mstari ule wa 18 na 19.
Amen.
Alisoma andiko hili hapa. Mstari wa 18 unasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 18. Ili andiko linasema hivi: namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mji mtakatifu na katika ule mji mtakatifu ambao habari sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huyu mtu akanifungulia mahali hapa akasema maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze. Kwa nini usiongeze wala usipunguze? Pointi yake ni kwamba sasa sisi tunaobatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo tumeongeza. Tumeongeza. Yesu alisema tukabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi tumeongeza, tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Yaani amejipiga upofu, haoni kama Petro alibatiza kwa jina la Yesu. Filipo kwenye sura ya 8 alibatiza kwa jina la Yesu. Hajaona Petro tena, alirudia kwenye Matendo sura ya 10 alibatiza kwa jina la Yesu. Anajipiga upofu kuona Paulo kwenye sura ya 19 Matendo alibatiza kwa jina la Yesu. Anajifanya huko haoni kwanza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa mimi nawaonyesha na kuwakumbusha mitume wote 12 ambao Waefeso inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume 12. Mitume wote 12 hakuna aliyebatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa nini? Kwa hiyo kwanza ukisema tumeongeza, hapo wewe unayebatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ndio umeongeza. Umeongeza vipi? Katika kitabu cha Biblia hakuna mahali ambapo mtu anabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kweli agizo lipo, lakini hakuna palipo ambapo mtu anabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo hamna. Hata kama kwenye maji mengi, hata kwenye maji machache, hamna hiyo.
Amen.
Kwa hiyo natangaza hivi kwamba Wakristo wote wanaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wameongeza. Kama hawajaongeza, takiwa tuonyeshe maandiko, sisi hatujaona. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa yeye anasema sisi tumeongeza, mimi napindua sasa kuonyesha yeye ndiye aliongeza. Kama ndugu unanisikia mahubiri haya, naye hubiri una mahala panasema kwamba watu walibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba andiko.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama una andiko na utuambii, ujue utadaiwa. Maandiko yanasema kwenye Ezekieli 33 mstari kama wa 18 na 19 hivi. Bwana Yesu abariki sana. Au wa 9 na wa 8.
Amen.
Inasema kama unajua jambo jema mwenzako ameonywa na Mungu asifanye jambo baya, naye kafanya, naye unajua usipomwambia utadaiwa.
Amen.
Kwa hiyo si tu kwamba tunadai maandiko yanayobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hatujaona, ila agizo tumeliona, nitalizungumzia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kama utakosa hilo andiko, inabidi uje tukubatize kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kama hautakuja unakwenda kuhukumiwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Natangaza hukumu. Yesu alisema mimi sitahukumu ulimwengu. Yesu alisema maneno haya ndio atakayowahukumu.
Amen.
Kwa hiyo hili neno nalohubiri ndio linakwenda kuhukumu wote ambao watasikia.
Amen.
Kama utakosa andiko unakwenda kuhukumiwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo kwa jina la Yesu Kristo uko sehemu nne. Umeshuhudiwa na watu watatu. Petro ameshuhudia mara mbili, Filipo ameshuhudia mara moja na Paulo ameshuhudia mara moja.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Namaanisha kwamba ile sheria yetu ya kusoma neno, kama kuna utata, kama kuna maneno mawili yanaonekana kama yanapingana, na wakati tunajua Biblia haipingani, ili tupate jibu, alituambia Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13, akasema neno lazima lithibitishwe kwa mashahidi hao wawili au watatu.
Amen.
Na Yohana naye alituambia kwenye sura ile ya 8, ya 7 au ya 8 pale mstari wa 18 au 17.
Amen.
Yesu alisema ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Nasi tunajua mitume na manabii ndio mashahidi wa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa mitume na manabii hakuna mahala ambapo wameandika ubatizo kwa jina la Yesu isipokuwa Yohana Mathayo amenukuu sehemu hii moja kwenye Mathayo 28:19. Ndio Mathayo anasema Yesu alisema nendeni mkawafanye mataifa mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna sehemu hii moja, kwa hiyo lile neno halijathibitishwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kama neno liko sehemu moja, hakuna sehemu nyingine katika maandiko, hilo neno ni fumbo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia haipingani. Biblia imesema neno lazima lithibitike kwa mashahidi wawili au watatu. Kwa hiyo Mathayo 28:19 halijathibitishwa.
Amen.
Ila Matendo sura ya 2 mstari wa 38, Petro aliposema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu mpate msamaha wa dhambi kisha mpate kipawa cha Roho Mtakatifu, limethibitishwa na shahidi mmoja anaitwa Filipo.
Amen.
Sura ya 8 Matendo mstari wa 16. Na shahidi mwingine wa pili anaitwa Paulo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwenye Matendo sura ya 19 mstari wa 5 anathibitisha Paulo. Na shahidi mwingine tena anaitwa Petro kwenye Matendo sura ya 10 mstari wa 48 Petro anathibitisha.
Amen.
Kwa hiyo natangaza ubatizo uliothibitishwa kimaandiko wa ukweli ni kubatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo sasa ndio Isaya anatufunulia Isaya 9:6. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mshauri wa amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Isaya anafunua kuonyesha huyu mtoto na huyu baba ni mtu mmoja, si watu watatu, wala si nafsi tatu za Mungu, ni nafsi moja.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Huyu mtoto aliyezaliwa na baba ni vyeo.
Amen.
Kwa sababu uwezo wa kifalme unakuwa begani mwake. Jina lake anaitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo jina la baba ni jina la cheo, jina la Mungu ni cheo, jina la mwana ni cheo au sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila huyu mtoto, napouliza Wakristo wengi wanasema huyu mtoto jina lake, nikiwauliza jina lake nani, nikiwasomea Isaya 9:6 wanasema jina lake anaitwa Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Inakuwa ni sawa. Lakini nawashangaa kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 Yesu aliposema basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ile Mathayo imesema vile kina Petro alivyosema jina lake ni Yesu kwenye ubatizo kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 38, watu wanapinga. Lakini huku Isaya iliposema kwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, wanasema jina lake Yesu, hawapingi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yesu alipoagiza kusema kwamba mkiomba lolote kwa jina langu nitapata, na shangaa kwenye kitabu cha Matendo walisema kwa jina la Yesu, watu hawapingi kusema sio la Yesu, ni jina lake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa pata ufunuo ndugu yangu, hatufuatishi maneno ya Yesu aliyosema, tunatafuta maana ya maneno na maana ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Baba ni jina la Bwana, Bwana ni jina la Baba, Yesu ni jina la Mwana na Kristo ni jina la Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mimi majina matatu, Wilfred ni jina la Mwana mimi, Isaya ni jina la baba yangu na Mwakatage ni jina la ukoo. Na Mungu naye ana ukoo. Jina la baba anaitwa Bwana, jina la Mwana anaitwa Yesu, alafu jina la ukoo anaitwa Kristo. Ndio maana sisi wote tunaitwa Wakristo.
Amen.
Hakuna jina lingine mbinguni duniani lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwenye sura ya 4 kitabu cha Matendo na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 inasema jambo lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sio kwenye maombi tu kwa jina la Yesu, hadi kwenye ubatizo inabidi ufanye kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu ndio lango la kuingilia mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa baada ya mahubiri kama haya, ningemwalika dada wa kubatiza aje hapa apige magoti aweze kuomba Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa maana Petro alisema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu, pate msamaha wa dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Haya mahubiri, kama hutaki kubatizwa kwa jina la Yesu, uwe unakataa kwa ujinga wako, sio kwa kusema ukuhubiriwa. Sisi tulishahubiri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo dada, unaenda kupiga magoti alafu utaomba, tutakuombea na wewe utaomba, utatubu kwa kuto kuiona hii njia.
Amen.
Sasa umeiona, umegeuka, umemfuata Yesu, na utatoa ahadi kwamba uko tayari kutii neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Basi wakati unapiga magoti tunaimba kidogo, mimi nitakuwekea mikono, nitakuombea, na wewe uwe unaomba polepole, unajikabidhi kwa Bwana, unasema nataka kuwa Wakristo sasa, kama vile walivyobatizwa wakawa wa Musa, na wewe unabatizwa unakuwa Mkristo sasa. Huko mwanzoni haukuwa Mkristo, ulikuwa tu sawa na mpagani, mtu wa kizehebu. Kwa sababu wote walimwamini Yesu waliitwa kwa jina la Yesu. Paulo alisema mtalichukua jina langu kwa mataifa, lakini watu wanachukua majina ya madhehebu yao. Bwana Yesu abariki sana. Sisi tunaitwa kwa jina la mume yetu Yesu Kristo. Basi ungepiga magoti wakati ndugu anaimba, nami niweze kuomba.
Hallelujah. Mapenzi yako yafanyike, wewe mfinyanzi na kitowe, unifinyange upendavyo, mimi tayari naja kwako.
Bwana Yesu Kristo, tazama dada yangu huyu ameamua kukufuata wewe. Kuanzia sasa ameona ukweli wa neno lako, ameamua kuingia kwa kubatizwa kwa jina lako. Basi mimi nimeweka mikono yangu juu yake nikiomba ya kwamba Bwana usimwache peke yake katika mapito anayopitia hapa duniani, naomba ukapite ukiwa pamoja naye.
Mapenzi yako yafanyike, unihojie dhambi zote, unisafishe vya kimwili, ninamapo msalabani.
Bwana usimwache hata sekunde moja, siku zote za maisha yake yaliyosalia katika dunia hii, ambatana naye sehemu zote. Baba, kila kona atakayokuwepo, ambatana naye Bwana. Tazama maisha yake yakaweze kubadilika. Tunakwenda kumzika hapa utu wa zamani wa kale, na anafufuka upya katika Kristo.
Mapenzi yako yafanyike, mimi dhaifu, mimi mnyonge, uwezo wote kwako kweli.
Tunamzika kwa ubatizo, tunazika kila namna ya maroho ya kutokuamini, maroho ya kizehebu yanakwenda kuzikwa Bwana, na kutokuamini tunaenda kuzika Bwana. Tazama imani yako ikachipuke ndani yake, akawe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo.
Sasa niponye, e Mwokozi.
Mungu wa William Marion Branham ambaye ulimshukia sunset na kutembea katika nyakati saba za kanisa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, na maisha yake Branham toka anazaliwa mpaka anaondoka, Baba, nguzo ya moto haikumwacha, ile ile nguzo ikaambatana na dada yangu huyu, yeye na familia yake na mtoto wake na ndugu zote Bwana, ndugu zake wote waliosalia ambao anao Baba, nguzo ya moto ikamwongoze akawe baraka katika kila jambo anafanya.
Mapenzi yako yafanyike, natoa kwako vitu vyote, maisha, mali, moyo, mwili, vyote ni vyako kweli kweli.
Ewe Mwokozi usiyeshindwa, nimepaza sauti yangu mbele zako nikikuita Mwokozi, ya kwamba ukaambatane naye.
Mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike,
Bwana Yesu Kristo sasa anatubu, ameamua kuanza upya. Baba, ukaanze upya maisha yako ndani yake Bwana.
ninakubali uwe Bwana, ni mali yako kwa kabisa.
Yule mtu mwingine ndani ukamuumbe ndani yake, hata akaanze safari mpya ya kuja katika uwepo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo amejisalimisha sasa mbele zako kwa kwenda kubatizwa.
Mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote.
Ninaomba nikimkabidhi katika uwezo wako. Amen.
Sura ya Yesu umba kwangu, nijaze roho nayo nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tu useme hivi kidogo kwamba useme, Bwana Yesu, mimi nakuja kwako sasa, niko tayari kutii kila sehemu ya neno, kwa sababu wewe ni neno. Wakristo wengi wanashindwa kumfuata Yesu, wanadhani Yesu ni mtu aliyevaa kanzu na mtu mwenye mwili, kumbe Yesu ni neno. Sina amini Yesu ni kile kilichokuwa ndani ya ule mwili. Kwa hiyo kumwamini Yesu ni kutii kila sehemu ya neno, kwamba sema moyoni mwako kwamba hautavunja neno lake hata siku moja, utafuata neno lake jinsi ninavyosema. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Bwana Yesu abariki. Basi twende kwenye maji kwa ajili ya ubatizo. Leo maji yamekuwa yako mbali kidogo.
Mponili omba uokozi hakani mpenzi mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wa hivi alafu poa hivi tu nakubatiza Kristo. Tazama dada yetu ameshakubatizwa sasa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tazama sasa amekuwa ni wa kwako kama vile walivyobatizwa wakawa wa Musa. Sasa amehama duniani, amekuja katika uwepo wako. Safari yote ya maisha Baba ukaambatane naye. Sisi kama wanadamu hatuna uwezo wa kumfundisha ipasavyo, lakini Roho wako Mtakatifu yuko kwa ajili ya kumfundisha ipasavyo. Basi naomba ukatembee katika mapito anayopita na kupitia huyu Bwana wakaamini watu wengine na kuona kwamba neno alilofundishwa na aliloamini ni la kweli. Basi maisha yake ukaambatane naye mpaka siku ile atakapo katika mwili huu na kuja katika uwepo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na mkabidhi katika uweza wako dada huyu. Amen. Amen. Mwokozi wangu uniendesha wokovu, mwana wa Mungu, hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama kwake uone uzima, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu,
Amina, amina. Hongera sana.
kwake uone uzima, mwana wa Mungu,
Hicho kijito
hicho kijito cha gharama, leo hivi kwa kuzama kwake uone uzima, mwana wa Mungu,
mwana wa Mungu,
mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu,
kwake uone
kwake uone uzima, mwana wa Mungu,
hicho kijito
hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama kwake uone uzima, mwana wa Mungu.
kwake
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Basi tu nadhani apige magoti tena, alafu tufanye maombi tena. Nadhani sijui ndugu yangu Jofu muombee, Jofu muombee.
Amen.
Karibu muombee kwa ajili ya kuhitimisha na ufunge.
Tuombe. Bwana Yesu, tuna shukrani tena kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao dada yetu tayari ameshatoka kule kwenye maji. Bwana Yesu, tunaamini ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa yanamsumbua, ambayo yalikuwa kwenye mwili wake, ameyaacha kule majini Bwana. Ametoka akiwa mpya Bwana. Nasi tunamkabidhi mikononi mwako wakati anaenda kuianza hii safari. Bwana Yesu Kristo, ukamshikilie Bwana. Usimwache peke yake Bwana. Tunajua peke yake hataweza.
Bwana Yesu Kristo ukamshikilie, ukamtangulie katika njia zake zote Bwana. Tunaikabidhi mikononi mwako, nasi wakati huu tunaenda kuialisha hii ibada, Bwana Yesu Kristo tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaenda kutumia vyombo vya usafiri. Bwana ukavishikilie vile vyombo vya usafiri, vile ambavyo tumekuja salama, tukarudi majumbani mwetu tukiwa salama. Na sifa na utukufu takurudishia wewe Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Dunia, dunia tutaiacha dunia. Ya dunia tutaiacha dunia. Dunia ya walevi tutaiacha dunia.
Dunia, dunia,
Tutaiacha dunia. Dunia ya wauni tutaiacha dunia.
dunia, dunia, tutaiacha.
Dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia.
Dunia, dunia,
Tutaiacha dunia. Dunia ya dhuluma tutaiacha dunia.
dunia, dunia, tutaiacha dunia.
Dunia ya mateso tutaiacha dunia.
Dunia, dunia, tutaiacha dunia.
Dunia ya makahaba tutaiacha dunia.
Dunia, dunia, tutaiacha dunia.
Dunia ya magomvi tutaiacha dunia.
Dunia, dunia, tutaiacha dunia.
Dunia nazo vita tutaiacha dunia.
Dunia, dunia,
Tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia.
dunia, dunia, tutaiacha dunia.
Dunia, dunia tutaiacha dunia.
Dunia, dunia,
Tutaiacha dunia. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe, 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 na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Kazi tutavalishwa tutavalishwa, tutavalishwa, tutavalishwa taji ya uzima, tutavalishwa taji ya milele, tutavalishwa taji ya ushindi, tutavalishwa taji ya mbinguni, tutavalishwa, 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 tutavalishwa taji.